Anaweza pata wapi chumba cha wageni humu mtaani?
Chumba cha wageni maanisha nini, bro?
Namaanisha yani kitu kama guest hivi tuseme. Oh, kama ni guest hivi nakuelewa. Sasa una ile bango pale. Ah. Na pale kwenye ile bango sasa nitakuonyesha kuna piano kwa njia. Si nikuachia hapa DJ.
No shida.
Shuka basi. Hope utafika hapa.
Nitafika tu nyumbani pale vile.
Ah, pale. Sasa kajulia hali wazazi wako basi.
Ah, basi kwa siku nyingine.
Okay. Tuonane basi.
Unapokea simu naye.
Ngoja kidogo naja.
Kwani unaenda wapi?
Ah, subiri kidogo.
Sasa harakisha basi, unajua basi muda tu.
Vipi, unaendeleaje?
Kwa nini unipigie sasa?
Ah, samahani, tunaweza tukaonana tafadhali?
Kumbuka sasa tuko pamoja tena, kwa hiyo hatuwezi onana.
Hapana, usifanye hivyo. Kumbuka siwezi kuacha kamwe. Ama mchumba wako hapo karibu?
Hapana, ametoka.
Sawa, kama ametoka jaribu tuonane tafadhali. Bado nakupenda. Nakupenda sana Aisha.
Sawa, tuonane wapi?
Tuonane tu tulipokuwa tukionana zamani.
Tuko wapi mama?
Nataka kujisaidia.
Sasa twende ni. Oh, ndo yule?
Ehe, ndo yule. Samahani, nimekuja. Ulikuwa unataka kuongea nini?
Samahani, acha yaishe tu.
Wewe ni ex wangu, kumaanisha tuliachana. Kukupatia nafasi kidogo kuongea na wewe haimaanishi kuwa nakupenda. Kaa mbali na maisha yangu.
Eh, mwambie, mwambie.
Samahani Hadija. Hadija. Samahani Hadija.
Samahani ya nini Rizi?
Hadija.
Hadija kitu gani? Yaani temu yote hiyo ilikuwa nicheza.
Hata mimi mwenyewe sielewi Hadija.
Huelewi nini? Huelewi nini Rizi?
Hadija.
Hadija kitu gani? Achana na maisha yangu.
No, God! No, God,